Bana, unajua tulikuwa tuna hofu kidogo na maisha ya Shakib, mwelekeo wake utakuwaje baada tu ya kuachana na Zari the Boss Lady, na hili ndio jambo ambalo watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwamba unajua Shakib alishazoea kufanyia vitu vingi sana Zari, kama ambavyo Zari alifunguka na akatuelezea kwamba ye Shakib alikuwa anamhudumia kila kitu, yani Zari alikuwa anamhudumia Shakib kila kitu. Na sasa baada ya kuachana Watanzania tukawa tunajiuliza kwamba maisha haya yataendaje kwa Shakib, kwa sababu tayari Shakib alikuwa ameshazoea expensive life na vitu kama hivi, ataenda kule, atafanya hivi, ataendesha magari mazuri. Sasa itakuwaje baada ya kuachana na Zari the Boss Lady? Na watu wa karibu kabisa ambao wanamjua Shakib, inasemekana kwamba gari yake mwenyewe hana, ni mtu ambaye kikweli kabisa inaonekana alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana huko Uganda na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuachana na Zari, huruma ikatuingia Watanzania na tukawa tunajiuliza kwamba Shakib ataishije. Sasa kuna kitu ambacho Shakib amekifanya leo na anatutaarifu kwamba Zari alihisi anamkomoa Shakib baada ya kumwacha na vitu kama hivyo. Shakib amesema hapana, maisha yake yataendelea kuwa vizuri kabisa na maisha yake yataendelea kuwa ya utajiri zaidi. Leo hii kuna hii hapa video ambayo ametupostia Shakib moja kwa moja kupitia Instagram, na anaonekana kabisa anaendesha gari moja ya thamani sana. Hii gari bei yake si chini ya milioni 100 za Kitanzania. Hivyo ni wazi kabisa kwamba Shakib pengine tayari amepata mwanamke mwingine. Unajua sasa hivi Shakib ni mtu ambaye anafuatwa sana na anaonekana mzuri, ni mtu ambaye msafi, anajielewa. Hivyo kuna watu wengi sana pengine wanataka kuwa katika mahusiano na Shakib na vitu kama hivi. Shakib anamwambia Zari kwamba mimi haukunikomoa wala nini. Na leo hii Shakib anatupa ujumbe kwamba pengine amepata mwanamke mwingine na huyu mwanamke ana pesa kama za Zari, ndio maana Shakib sasa hivi anaonekana kabisa anapendeza na ng'ara, lakini pia anaendesha gari za thamani sana. Hii ni wazi kabisa kwamba Shakib hakuachwa na Zari ili ateseke, ameachwa na Zari ili apate mwanamke mwingine ambaye pengine atampenda zaidi ya Zari alivyokuwa anampenda. Na watu wengi wanahisi labda pengine huyu mtu ambaye anatembea this time na Shakib ataweza kuwa na uwezo kama vile ambavyo Zari alikuwa na pesa nyingi sana na vitu kama hivyo. Basi bana, itazame vizuri hapa video na utaniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili hapa ambalo unaliona la Shakib kudunda kwenye gari mpya kabisa ambayo watu wengi wanahisi labda pengine hii hapa ni ya mke mwingine au mpenzi mwingine wa Shakib. Hilo ni jambo ambalo Zari itabidi apate taarifa kwamba Shakib hateseki, Shakib ana enjoy na Shakib hana shida na pengine hataki kabisa kurudiana na Zari the Boss Lady. Bana, mimi na tukutane hapo chini na tuwasiliane kama kawaida, tuchati, lakini comments zisiwe za makasiriko sana. Asante sana na uwe na siku njema.